Alikuwa amekwisha kuchelewa na Ebinda ndiye nahodha, Asende Ebinda ndiye nahodha upande wa Baraka Mosa. Tafsiri yake kwamba kuna mtu ametendewa madhambi hapo.
Sasa ni achana naye.
Wote muongea nao.
Hakuna manga obi. Joro abano demba balo depo eh.
Bana
Demba balo depo.
Chibera pena
Te ule tu.
Kika Alama Uzo ameweka mpira pembeni, wamepoteza ushahidi. Wameanzisha mpira Baraka Mosa, mpira ni mali ya kwao. Wameweka mpira mkubwa kumtafuta namba 7, tafsiri yake kwamba imejibiwa kwa kichwa katikati, mpira mkubwa kumtafuta mwamba ule yule aliyeingia kwenye box la Baraka Mosa na akaibuka na bao ambayo ni namba 11 kutoka Alama Huzo. Wameweka tena mpira mkubwa kumtafuta Saningo. Saningo amekwisha kuchelewa. Wameanzisha mpira mzuri kwake Zakaria. Zakaria, mpira mkubwa umekataliwa na mlinzi namba 4, imebanduliwa naye Sunday, ameweka mpira mwamba yule yule namba 11 Dani amechopu mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba nahodha kutoka Baraka Mosa yuko smart, amekwisha kusimama. Mpira umeanzishwa tena kwake namba 20 katikati ya uwanja, namba 5 kutoka Baraka Mosa ameweka tena mpira kwake namba 20, amebabatiza wa kwanza kama anakwenda nyumbani hivi. Mwamba alichukua nafasi na kuweka mpira hapo pembeni, imekataliwa katikati ya uwanja. Alama Huzo ameweka mpira mkubwa kumtafuta Dani akipambana na mlinzi kutoka Mosa, bila shaka huyo atakuwa ni Felix Mwene, amekwisha kuondoa mpira na huko nje sasa hivi. Uvumba, lakini ni nani atakaye kwenda kuibuka kuwa mshindi? Usibanduke hapo ulipo. Mimi ni Braziliano, nimekuletea matokeo yote live live bila chenga. Namba 4 mgongoni amejibabatiza yeye mwenyewe na kuweka mpira kwake namba 3 mgongoni, Mwene Felix ameuchopa kwenye 18 za Alama Huzo, imekwisha kujibiwa kwa kichwa, mpira ukiwa juu kwa juu. Sunday 15 50 kwa 50. Baraka Mosa amegonga tena mpira, ni mali ya Baraka Mosa aliotoa mpira kwa chini na kuweka mpira kwa juu, lakini Alama Huzo ni warefu mno. Wameanzisha shambulio lingine kwa mara nyingine, amedanganya wa kwanza, wa pili na kuweka mali eneo salama kwa Sunday. Gusa wanti, nipe nikupe, Monde na ball ameweka mpira mkubwa kumtafuta Saningo. Saningo mambo ya kubloki mpira, amedanganywa, nitafutie Saningo alipokwenda. Saningo alitolewa kaskazini akapelekwa mitaa ya Mvugwe huko, sijui kama amekwenda wapi, alitolewa Wenge kidogo, amebatizwa mtu kama kuvishwa kanzu. Baraka Mosa ameanzisha tena tiktaka, mpira mkubwa kwa golikipa mbwembwe nyinyi. Ah! Mashabiki wakidai kwamba golikipa ni mwongo sana huyu wa Alama Huzo, lakini ana mbwembwe kama mashabiki zake. Imeanzishwa mpira tena kwake Dani. Dani analalamika, mambo gani haya? Dani yupo chini na kipenga kimesikika kwamba ni mpira wa kukaria. Ameweka mpira mkubwa, imejibiwa naye Felix Mwene, moja kati ya walinzi wazuri. Ni kwamba namba 10 wa Baraka Mosa kama amenyimwa uhuru hivi na walinzi hao. Kipenga kimesikika kwa mara nyingine. Kuna nini? Ni vita. Bwana, nipe nikupe. Mpira ni vita, uliambiwa hivyo. Wanaonyeshana. Amecheza mpira mdogo mdogo hapa, imekataliwa. Imechezwa tik tak na namba 20 nahodha. Mpira juu kwa juu kwenye 18. Nipe nikupe. Ni kwamba wachezaji namba 20 akipambana na Monde, namba 20 amebabatizwa mpira huo na namba 7 kutoka Alama Huzo. Uwanja mzima unashangilia kwa makofi. Wanaanzisha tena shambulio lao ndogo ndogo hapa, mwendo wao ni mdogo mdogo tu kama wahendi hivi, katikati ya uwanja wanapambania miamba hii. Kuna nini? Ni vumbi na kwenda kuonekana. Sunday amegonga mpira kumtafuta Dani. Dani amegonga tena kumtafuta Sunday. Sunday na ball amechachafya kwanza wa pili na kuweka mpira hapo. Golikipa amekwisha kuwa na utulivu katika kipindi cha pili na anaushika mpira huo na kuanzisha. Wameanzisha mpira mzuri sana hapa pembeni kwake nani? Felix Mwene ameucheza mpira mkubwa, umejibiwa hapa na namba 14 kutoka Alama Huzo Lavi. Acha kwanza niacheni kwanza Tate. Sorry, kumrazi Manchester City wamekwisha kuanzisha tena mpira pembeni. Imefika kwake nani hapa? Namba 3 mgongoni amekwisha kuanzisha tena mpira. Mpira mkubwa umejibiwa tena kwa kichwa kwake namba 11, mpira ukiwa juu kwa juu.
Mpira kwa juu kwa juu, 50 kwa 50 imewekwa tena pembeni hapa kumtafuta namba 10. Namba 10 katikati ya uwanja ameona isiwe tabu, namtafuta Sunday. Sunday amegonga tena, amekataliwa naye Felix. Felix ameweka mpira katikati. Amechachafya kwanza, wa pili amekubali, amedanganywa hivi, anamgeuza kama chapati. Ni baba la mtu hili, inapambana na mtoto mdogo, mtoto mdogo amemzidi tena maarifa kwa mara nyingine. Samingo amekwenda kumtafuta namba 20, hatari katika lango la Dragon. Wameujaza kwenye 18, imekataliwa na walinzi wa Dragon. Wamesema amevisha mtu kanzu hapa Monde. Niangalia uchafu wa namba 20 huyu, lakini alikubali kuvishwa kanzu, aibu kwake. Ni kama mnisaidie tisho ya kufuta machozi, ni nani ambaye atakaye kwenda kufuta machozi? Na ni kama Dragon wanazidi kuwapa presha ya hali ya juu. Imewekwa tena pembeni hapa, mchachafu wa kwanza, wa pili amedanganywa hivi na kuwekwa pembeni kwake namba 6. Namba 6 amegonga tena, nipe nikupe, amekataliwa. Hatari katika lango la Mahuzo, ni kona, kona nyingine inaonekana. Baraka Mosa Job kwa ndani, Remejio kwa kichwa, hatari katika lango, shoti imebabatiza mtu. Tafsiri yake kwamba ni nini? Hatari katika lango la Baraka Mosa, hatari katika lango la Baraka Mosa, namba 10 mgongoni, alimweka akapiga tobo, amepita, ametendewa madhambi, ni kwenye box ya mwamuzi kama anahitaji ulinzi hivi. Baraka Mosa kama wajaamini na wanadai kwamba haya maamuzi kwa upande wao hayajakuwa sahihi. Kwa sababu gani? Tushuhudie kama kuna nini. Mimi na wewe ni kwamba tuelewi kabisa, lakini benchi nzima la ufundi pamoja na mashabiki wanadai kwamba sio haki kwa upande wao, na mwamuzi na yeye anakuja hapa ya kwamba akidai anahitaji ulinzi wa hali ya juu. Zamani uende kutokea. Baraka Mosa wanakuja na wakidai kwamba wanahitaji wapewe kitu kimoja, ni penalty ambayo wanahitaji kupewa. Mwanangu kata kata. Ange hapo. Wameanzisha mpira wakiwa juu kwa juu baada ya jambo fulani kutokea kwamba ametenda madhambi hapa, na mpira ni wa kuelekea lango la Halama Huzo. Wamemuinua namba 3 mgongoni akichukua nafasi ya namba 15 mgongoni. Ni dakika 15 za kuongeza zile dakika 45 za kipindi cha pili ili kwenda kukamilisha zienee kukua 90 kabisa. Muda upo kwa sababu ya timu zote mbili.
Sasa abo mauzo wakora lalamika nyumba kifunga yote hizo ndio mkeze.
Imeanzishwa tena kwa namba 14, imejibiwa kwa kichwa.
Mwezo katope ingine goli hiyo.
Imeanzishwa pembeni hapa kwa namba 20. Namba 20 ameweka tena kwa nahodha namba 5. Namba 5 amegonga, nipe nikupe Baraka Mosa, nipe nikupe. Wanawapa wenzio taabu ya hali ya juu. Wamewekwa tena pembeni hapa. Hatari katika lango la Dragon, wamekwisha kubabatiza mpira na wameondoa mpira katika hatari. Yupo mtu chini kama amekanyagwa hivi. Mpira ni vita, ndo tafsiri yake. Ni kwamba hata namba 3 atakaye kwenda kuchukua nafasi kama moyo na mdunda dunda hivi, hii vita nitaiweza kweli? Nendo kapambane kijana. Imekwisha kuanzishwa tena hapo kwa namba 14. Aliona eneo sahihi ni kuweka mpira kwa namba 10. Namba 10 amegonga, nipe nikupe Sunday, sorry sio Sunday, namba 22 mgongoni alikuja na kuokoa jam.
Mashabiki enda Mpelitopa inje ile kweli mpeloshichile.
Lakini nafasi hiyo imekuwa impossible mission. Alama Huzo ameweka mpira mkubwa pembeni, tafsiri yake kwamba namba 5 ameujaza kucross kumtafuta Dani, imecheza kwa kichwa, tiktaka nzuri. Tafsiri yake kwamba mashabiki wa Alama Huzo kama wamempa tumaini mwamba huyu namba 2 mgongoni, na amekwenda wameuchopa mpira kwa ndani. Tafsiri yake kwamba golikipa wa Alama Huzo Amos namba 30 mgongoni ndiye nahodha. Kwa na imani na yeye Amos ameanzisha mpira mkubwa ukiwa juu kwa juu kabisa katikati ya uwanja. Mpira umedunda mara ya kwanza na umefika kwake namba 3, alimwekea golikipa wa Baraka Mosa akiwa na presha ya juu Sensile ameucheza tena pembeni hapa, wamegusa ndivyo sivyo, alikuwa ana utulivu hatari, chini kwa chini amecheza ndivyo sivyo. Alama Huzo namba 7 mgongoni, Monde. Monde ni kwamba ana nafasi nzuri ya kuleta matokeo mazuri katika kipindi hichi cha ya kipindi cha kwanza. Tukutane katika kipindi cha pili, bila kusahau matokeo ni bao 1-0. Kwenye upande wa cameraman niko naye JR Brand, na kwenye upande wa microphone niite Braziliano. Ndilo benchi la ufundi la Hala Mahuzo, Dragon mweusi kama ametema moto hivi. Twende nifanye kipindi na.